Jani jamani. Pokea. Lima lima hapo. Alafu mimi nimwagilie mwagilie. Ah, Steve. Sasa mbona niangalia tu sasa wewe? Kwa sababu pokea na lima lima. Wewe msaidie kukusanya kusanya majani.
Sawa.
Ah, jamani unaona? Tulisahau kukagua mapema ili tuweze kuhudumia nani ua letu. Sasa limekauka.
Ah, limenyauka.
Unajua kukagua ni muhimu sana.
Ni kweli babu.
Hey. Ah, basi ngoja nimwagilie.
Mwagilie.
Ngoja nimwagilie. Ah, jamani. Si ili itafufuka lakini itafufuka tu.
Kwa babu, maua yanapenda maji, si ndio?
Sana maua yanapenda maji. Unajua maji ndio chakula cha maua.
Alafu pia babu, mtaka kusikia habari bwana. Juzi mvua imenyesha sana Singida yani. Ikipita.
Unajua maua yanapenda sana maji, yanafurahia hata kama hayaongei. Yakikosa maji maua utaona tu yananyauka na baadaye yanakufa. Sasa mvua kama imenyesha kule Singida, hata huku kwetu karibu itanyesha.
Sasa kuna mti ambao nimeotesha huku hapa hivi. Tukaonyeshe muone. Twende maji hayo.
Haya, ngoja.
Steve njoo. Kuna mti bwana yuko hapo mti huo. Babu, huu mti bwana nimeupanda. Sasa nataka kukagua mara kwa mara.
Ni kweli.
Ili kwamba uweze kuona kwamba je, maji yamenani, hayajaonyeshwa mvua labda au maji hajamwagiliwa maji muda mrefu. Unaona? Kwa sababu mti kama huu au maua pia pale, usipomwagilia maji au kagua mara kwa mara hivyo, unashangaa anaweza akafanya nini? Mti ukafa, maua yakafanya nini? Yakafa. Kwa hiyo ni vizuri kukagua mara kwa mara kumwagilia maji pia.
Sasa hivi maua yanapendeza.
Eko na mti pia tumwagilie.
Basi ngoja tumwagilie kwa sababu mimi nimeshika hii keni.
Umeona?
Sasa hivi maua yanapendeza.
Ndio raha kukagua yani.
Ukikagua unajua.
Ila tokea mvua inyeshe ni siku nyingi sana.
Lakini karibu itanyesha. Karibu itanyesha.
Kama Singida tayari. Singida tayari.
Kama Singida na hapa karibu itanyesha.
Sio mrefu yani.
Na wewe mwagilia bana. Unanionea ugele.
Japo na mimi.
Natosha. Kwa hiyo Steve, kama kaka yupo unakuja kukagua kagua.
Haya.
Ni vizuri sana kukagua.
Kaka muda mwingi sasa atakuwepo huko gere. Kwa hiyo na sisi tuhakikishe tunakagua kagua maji yameisha.
Tunaenda kuchota mengine. Lakini tumejitahidi, huu mti utaendelea vizuri.
Sawa. Soma kaa vizuri sana.
Sasa twende, maana nasikia kiu. Twende.
Ah, umeshaona maji ndio maana.
Sasa nimemwagilia alafu maji yameisha kwenye keni.
Haya.
Twende kanywe.
Sasa jembe ndio jembe tena ndani.
Ah, jembe. Aha. Niache hapo.
Baadaye tunaleta baadaye.
Na wewe keni acha huko huko bana. Haya, wewe kaa hapo. Jamani mimi nimechoka yani eti nani kumwagilia tu pale nimechoka.
Tayari. Ah, unajua pa pia si mzee.
Sasa Steve, nasikia kiu mjukuu wangu. Naomba niletee maji. Leta kwenye jagi kabisa maana sijui hata nitakunywa kiasi gani.
Hiyo hiyo.
Kiu.
Dakika mbili tu hapo yani.
Acha kabisa.
Leo mzee, yeye pia mzee lakini
Lakini tumekagua miti leo. Tunaona tulikuta mti mmoja ulikuwa unakaribia kukauka tumemwagilia. Ni vizuri sana kukagua. Kukagua miti, kujikagua mwenyewe.
Sawa.
Hata afya. Wewe mara mwisho ulienda kupima lini mjukuu?
Na muda kidogo.
Nimwagie. Tayari. Hivyo.
Akagua maji.
Lazima yakague. Lakini mjukuu wangu hawezi kuniletea maji ambayo si salama.
Hodi.
Karibuni.
Sasa njoo.
Sasa si mnasikia kiu kama mimi?
Ndio, yani tunatamaisha na maji yako hapo unakunywa.
Steve, kaniletee glasi wanywe. Nimefurahi kuwaona.
Yaani maji ni uhai.
Kama unataka kusema kitu, niambie mjukuu wangu.
Mamangu amepata mtoto wa kike, unajua hilo?
Nilisikia. Nilisikia hizo habari. Atakuwa na umri gani hivi? Kama miezi kadhaa?
Ndio, na miezi 5, na pia mama atapita hapa kusalimia afu atampeleka hospitalini.
Sasa kwanza nitafurahi kumuona. Alafu Happy angekuwepo hapa, angefurahi kumuona.
Angefurahi yani.
Mtoto mrembo kama wewe amependeza. Na sasa Ngoja kwanza mimi
Anaitwa nani?
Utamuona Steve.
nimalize, utamuona tu. Alafu si mama yake amesema atamleta. Alafu Happy angekuwepo hapa angefurahi kumuona. Lakini sasa kwa bahati mbaya ameenda zake Tarangire na wanafunzi wenzake huko kuangalia wanyama.
Balaa kuona mtoto akaangalia wanyama.
Ndio hivyo. Kevin, habari za nyumbani?
Nzuri sana babu yani. Nafurahi kwamba wazazi wangu wanaendelea vizuri.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Say. Kama naendelea vizuri. Nimesikia furaha sana. Pokea vipi?
Safi babu.
Kapokota kimaji au nini?
Nikuongeze babu.
Ashakunywa.
Babu nikuongezee.
Ashakunywa vizuri.
Babu.
Wewe kazi yako ni kukagua magari tu sasa.
Asante kwa maji.
Nikuongezee.
Hapana.
Yaani pokea, inatosha.
Babu na nikuongezee.
Niongezee maji?
Babu inatosha.
Unajua mimi nikiwa na nyie napenda, nikiwa nyumbani napenda kuhudumia wageni, nasikia raha kuhudumia wageni.
Na tunajua babu ulikuwa unashughulika na magari lakini sasa unashughulika na sisi.
Kelvin, yani kweli nawahudumia. Napenda kuhudumia magari, lakini pia napenda kuhudumia watu.
Pia Pia babu unapohudumia watu na pia au magari mfano, na kama unahudumia watu ambao watakosafiri nini na hiyo gari.
Asante babu.
Umeona?
Sasa itabidi nikuite dokta wa magari sasa.
Mimi babu ni dokta pia. Nilikuwa dokta kipindi kile. Nilikuwa dokta na pia kama ukumbuki kipindi fulani nishakuhudumia pia meno. Sawa.
Unakumbuka?
Lakini zamani nilikuwa mtoto mdogo.
Aha. Kata. Sema tena. Aha. Panua mdomo, panua. Tena panua. Bado. Tunafisa amepata mzizi wa nani? Mzizi wa jino. Panua. Twende twende twende. Panua tena. Twende panua. Bado. Panua tena. Sasa.
Umeona? Pole sana babu.
Asante, nashukuru sana. Hili jino hili limenisumbua sana.
Pole.
Babu, ulikuwa unazungumzia kila siku umuhimu wa kuchunguza magari na kuyatengeneza ili yapendeze na kudumu. Na pia kuna umuhimu wa kuchunguza mwili wako.
Asante sana mjukuu wangu. Najivunia kuwa na rafiki mdogo mwenye hekima na busara kama wewe.
Asante babu.
Tulijifunza shuleni kuhusu yale makubaliano ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watoto. Katika kifungu kinachosema kila mtoto afya yake inatakiwa ichunguzwe.
Sio hivyo tu Steve, unajua kwa nini huwa nakuuliza? Nakuuliza afya yako kwa sababu ninapenda kujua. Sio madaktari tu wanapaswa kujua afya zetu. Hata wazazi, madaktari wanachunguza afya zetu, wanaangalia mtoto anaendeleaje, hata mtu mzima kiafya, kiakili, wanampa dawa. Lakini wazazi pia wanatakiwa kujua mambo yote hayo, ni kwa sababu mtoto mzazi anakujali na anakukagua ili aweze kujua akuhudumieje, sawa eh?
Ila babu, nafikiri rafiki mzuri ambaye anaweza kutujali ni Yesu.
Sasa na kitu. Kuna kawimbo kwa ndani bwana. Nikafundisha kawimbo fulani hivi tukakaimba wote. Yesu rafiki mzuri.
Steve, usisahau glasi. Amsaidiane, msaidiane.
Tutarudi baadaye babu.
Tutarudi
Tukaimbe kwanza. Tukaimbe kwanza.
Haya, sawa.
Usitoka hapo. Tukaimbe kwanza. Twende kazi.
Haya, twendeni.
Na hivyo mzuri.
Steve, nifikiri unakanyaga glasi. Yes.
Acha si tukae hapa. Tukae hapa. Akumbuka mlificha gitaa huko.
Kazi kweli. Panda maua. Mwagilia.
Haya, tuimbe sasa.
Tuimbe sawa.
Tuimbe sasa. Naimba rafiki yangu Yesu, najisikia vizuri.
Sawa kabisa.
Rafiki yangu Yesu, najisikia vizuri. Shubiri wapa, shubiri du.
Asante sana, Pokea kwa wimbo.
Haya babu.
Sasa Steve, tuangalie ile andiko lilikuwa unasema kuhusu kwamba kila mzazi, watu wakubwa na hata wadogo wana nini? Ana haki ya kujaliwa afya yake. Unaona, mtu mzima hata mtoto. Iko katika kifungu cha 24 ambayo inasema kila mtoto ana haki ya kujaliwa afya yake.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 24.
Kila mtoto ana haki ya kujaliwa afya yake.
Ni muhimu wazazi au walimu kukagua watoto kwa sababu unaweza kukuta mtoto ni mchafu, haogi.
Ni muhimu mzazi kumkagua mwanawe kwa sababu anaweza afiche uchafu au kutokuoga na kupata magonjwa mbalimbali.
Ni muhimu kwa wazazi na walimu kukagua watoto kwa sababu watoto utakuta wanaficha maradhi, ni wachafu, wakiumwa hawasemi na kusababisha maradhi mengine.
Sasa karibu.
Odi. Odi odi.
Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Pokea, unampisha mgeni eh?
Mambo.
Asante.
Karibu.
Marhaba. Kumbe mpo huku Karen. Jamani.
Kumbe nzuri.
Babu habari.
Huyu ndio mtoto niliambiwa amezaliwa hivi karibuni eh?
Anaitwa Precious.
Anaitwa nani?
Ndio huyu.
Precious. Anapendeza, mtoto mzuri sana.
Tatizo tu anasumbuliwa sumbuliwa na tumbo.
Ngoja nifanye hivi nimuone vizuri.
Kwa hiyo nimepita tu nilikuwa nawatafuta wakina Karen, kumbe wapo huku kwa babu.
Jamani, anasumbuliwa tumbo.
Sasa nataka nimpeleke hospitali.
Pole.
Nilipita tu mara moja kuangalia kama wapo huku.
Wapo, sio na wasiwasi, daktari atamsaidia.
Ile sawa sawa.
Utapona, utapona. Precious. Jina zuri hilo.
Basi mimi nilikuwa napita tu. Nataka niende.
Aha. Sawa.
Basi nitarudi baadaye.
Tunaweza na sisi kwenda hospitali na nyie?
Okay, sawa.
Nyie mbaki tu hapa mcheze, sawa? Nitakuja kuwapitia baadaye. Ngoja tu sasa hivi nimpeleke mdogo wako huyo hospitali. Tarudi baadaye, sawa? Haya babu, mimi naenda.
Haya. Haya, asante kwa heri.
Asante sana.
Atapona na Precious ananipa mkono jamani.
Haya. Mwage babu.
Bye. Utapona eh.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Sasa rudisha ile ua lako.
Aha, rudisha walangu bana eh. Sasa cheze eh.
Sasa babu, sisi tukacheze kwa ajili ya DBS.
Haya. Haya, kweli mrudi kwa ajili ya DBS.
Haya babu.
Haya, haya. Bye, baadaye.
DBS.
Mcheze vizuri msumizane.
Haya.
Haya, ngoja nisome. Luka 15:4. 5 4. Maandiko naandaa kwa ajili ya watoto.
Rudi.
Merudi na DBS. Sawa kabisa. Karibuni.
Rudi kwa ajili ya DBS.
Sawa kabisa. Habari za michezo?
Nzuri.
Faraja amewakuta huko mkiwa mnacheza. Inapendeza. Sasa andiko leo tutakalolichunguza linatoa
Kama kawaida.
karibu.
Mama Karen sasa yeye ana
Umerudi.
Za muda.
Karibu sana. Nzuri, anaendeleaje huyu?
Anaendelea vizuri, nimempeleka huko hospitali, wamempima.
Precious. Daktari anasemaje?
Wamesema tatizo nilikuwa natumia sana vitunguu swaumu. Kwa hiyo kidogo vimemletea shida na yeye.
Oh, kweli vitunguu swaumu hata mimi wanatumia, lakini kwa pressure zinafikiri vinaweza kuwa vimezidi, si ndio?
Ni kweli ndivyo inavyoonekana.
Pole, lakini utapona. Wamempa dawa?
Wamenipa dawa za kumpa atumie. Nafikiri tu mambo yatakaa vizuri.
Upate vipimo vizuri eh?
Sawa, hamna shida babu.
Sawa, sasa sisi huwa tunachunguza maandiko na wajukuu zangu. Kwa hiyo ni vizuri tu hata wewe uwepo usikie tunavyochunguza chunguza maandiko.
Kumbe ndo maana wanapenda kuja huku mara kwa mara.
Wajifunza maneno ya Mungu.
Faraja. Mtu hapo wewe unaona mtoto vizuri yani. Chini kidogo mtoto.
Nataka kumuona Precious.
TV yani.
Haya, nataka kumuona Precious. Haya bwana.
Neno la siku.
Mithali 27 mstari wa 18.
Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa.
Yeye atunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Haya, Kelvin, umeelewaje?
Haya, mimi babu nilivyoelewa kwenye huu mstari kwamba kama sisi tuna uwezo wa kutunza miti, kwamba huu mti unaumwagilia maji, unaupalilia, unafanya nini, kama vile muhindi stali unavyofanyia kazi, lazima pale utapata chakula. Kwa hiyo tukisema kwenye afya zetu kwamba mzazi anakutekea kwenye maisha yako kwamba hivi ufanye hivi ufanye hivi ili uwepo msafi, lazima utakuwa na afya nzuri, utakuwa unaumwaumwa regularly, kwamba sio kila saa unaumwa, mara unaumwa hichi, mara unaumwa hichi. Labda ikitokea labda ni yani labda kwa uchafu wako mwenyewe, kwa sababu tukisema kwamba mzazi hawezi kukutekea, maana mzazi atakuwa anajitahidi kukusaidia uwe msafi.
Haya, na Karen?
Nilivyoelewa katika mstari unatakiwa yani kama unavyomtekea yani mtu na unautekea na mti wako, yani ni hivi, yani mti ni mfano, yani unavyo kila siku unamwagilia maji, kila siku unajaribu kupalilia palilia vizuri, kama ni kama shamba tu.
Faraja
ndio unavyotekea mtu.
Haya, Faraja.
Nilivyoelewa katika mstari ni kwamba tunatakiwa tujali mimea kama tunavyomjali binadamu. Inamaanisha yani, kwa mfano kama mti wako ulikopo unakaribia kukauka au ulikopo ni ukame, alafu wewe unayo maji, hata ukitaka hata ukimwagilia ndoo moja, hiyo itakuwa ni umeujali mti, kwa sababu na mti unao unahitaji maji.
Haya, Steve, mbona unasinzia?
Andika mimi.
Wewe umeelewaje?
Katika huu mstari kwa jinsi nilivyoelewa ni kwamba sisi hapa jinsi tunavyojali vitu vingine, hata tunavyomjali Mungu. Sasa unavyosema bali atakayemjali Mungu atakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo tukimjali Mungu, tukisimamia neno lake, tukitangaza Injili, tutakuwa watu wakubwa katika dunia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunajali neno la Mungu, tuwe tunajali hata sisi, tunajali hata watu wengine, ili tuweze kuwa watu wakubwa.
Precious. Yeye hajibu. Haya.
Angalia.
Haya. Hili neno sasa linamhusuje Mungu? Faraja, naona nataka kujibu haraka eh?
Hili neno linamhusu Mungu kuwa yeye ameumba wanyama, mimea ili tuwe tunaijali mimea na pia tuwe tunajijali sisi wenyewe. Kwa maana Mungu alivyoumba hiyo mimea akatuumba na sisi, ana maana yake. Na yeye hata ukiuona mti hivi umekaa umesimama hapo, usiukate.
Haya, Karen.
Nilivyoelewa katika yani inamhusu Mungu kuwa yeye alivyoumba, yani alivyoumba mti yani ana maana yake, kwa sababu akaumba mti hata na maua.
Maua haya. Kelvin.
Mimi nilivyoelewa katika ile neno kuwa Mungu anahitaji sisi tuwe wasafi kimwili na kiroho, kwamba tukisema kwamba tuwe kimwili tu alafu roho yetu ni chafu, ni sawasawa tunampendezesha binadamu wenzetu, hatumpendezeshi Mungu. Lakini sasa tukiwa kimwili ni wasafi na kiroho ni wasafi, kwamba mzazi akikwambia fanya hichi fanya hichi, kwamba uwe msafi kwenye nani vitu vyako, lazima kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe.
Yeye Mungu anataka tujali neno lake ili aweze kutufanya sisi hapa tuwe watu wakubwa katika mataifa mengi. Kwa hiyo tukijali neno la Mungu tutakuwa watu wakubwa. Ndio hicho Mungu ambacho kinamhusu yeye. Mungu tutakapomjali, tutakapotangaza neno lake na watu wengi kumjua Mungu, yeye Mungu atatufanya sisi kuwa watu wakubwa.
Sasa tutalifanyaje kazi hili neno?
Ili neno kwa jinsi mimi nitakavyolifanyia kazi, nitakuwa natangaza maneno ya Mungu sehemu mbalimbali ili niweze kufanya mtu mkubwa.
Kelvin.
Mimi nitalifanyia kazi hili neno ni kwanza nitaambia watu au nitaanza mimi kwanza kuwa msafi katika kimwili na kiroho, na nitawaambia kwamba na wenyewe wawe wasafi.
Nitalifanyia kazi kwa kutumia namna ya kutangaza neno la Mungu kwa kila mmoja.
Haya, na Faraja
Mimi hili neno nitalifanyia kazi kwamba nitawatangazia watu habari za Mungu na pia nitatangazia kama kuna watu walikopo wanapenda kukata miti, yani kuharibu mazingira, nitawaambia kwamba wasipende kukata miti na kuharibu mazingira.
utamshirikisha nani?
Nitawashirikisha wazazi wangu, marafiki zangu, ndugu zangu na watu walionizidi umri, na pia nitawaambia kwamba wasipende kukata miti ovyo na pia wasipende kutenda dhambi ovyo.
Haya, Karen utamshirikisha nani?
Nitamshirikisha mama wangu kuwa yaani wanatakiwa kumpenda Mungu zaidi ya kitu chochote, amweke Mungu kwanza na kumpendeza Mungu.
Haya, Steven utamshirikisha nani?
Mimi hapa nitawashirikisha marafiki zangu ya kwamba wanatakiwa wawe wanajali neno la Mungu na kulitendea kazi. Wanatangaza katika mataifa mbalimbali, hata watu wakubwa. Nitawaeleza kuhusu haya maneno.
Haya sasa.
Haya.
Mimi hapa nitawashirikisha marafiki zangu kuwa wawe wasafi kimwili na kiroho.
Okay. Sawa, sasa amejibu, lakini nataka tusome andiko lingine. Unajua ni vizuri kujali, kujijali afya zetu, kucheki afya zetu na pia kujali mimea kama hivi tulivyosoma, lakini katika
Kama vile Mama Karen pale
amemjali Precious, amempeleka hospitali. Katika Luka sura ya 15 mstari wa 4. Mungu naye anatujali. Inasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafuta yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akafurahi. Unaona? Yaani ikiwa mfugaji kondoo tu mmoja akipotea, atamjali, atamhangaika kumtafuta na kushughulika mpaka hakikisha mpata. Yaani atawapeleka, atawaacha wengine katika hali ya usalama, lakini sio anawaacha ovyo ovyo. Katika hali ya usalama anamfuata yule mmoja, anamtafuta mpaka mpate. Mungu je?
Ila kondoo anatulia baba.
Ila babu, kuna watu wengine hawajali.
Mbuzi basi na kondoo. Mbuzi na ng'ombe na nini, tuseme mifugo. Wewe una kuku mmoja akipotea. Kwa hiyo kama sisi wanadamu tunaweza tukajali mifugo yetu, Mungu ni zaidi aliyetuumba kwa mfano wake. Yaani anatujali na anapenda, yani tuwe salama salimini. Kama sisi tunavyoweza kujali watoto wetu, tukajali afya zetu, na Mungu ndivyo anavyotujali. Sawa eh? Sasa pokea. Nataka tuimbe wimbo.
Tunataka nyimbo.
Tunataka tudili tulikuwa tunaimba saa zile
Uko tayari? Shubiri nini?
Rafiki yangu Yesu najisikia vizuri.
Rafiki yangu Yesu najisikia vizuri. Shubiri wapa, shubiri du. Ananijali, anataka hivyo. Shubiri wapa, shubiri du. Na, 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 na. Najua kwamba aliwaza. Na, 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 na. Yesu yu karibu nami.
Sasa kama tulivyosoma andiko la mwisho ambapo tumesoma katika Luka sura ya 15 mstari wa 4. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafuta yule aliyepotea hata amwone? Na akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Unaona? Kwa hiyo leo tumejifunza kuhusu kufanyaje?
Kujicheki, yani kujikagua.
Babu, nikuulize swali. Ndani ndo nini? Unasema
Nyikani.
Nyikani. Nyikani ni kama msituni kule ambako huwa hakuna miti. Nyika haina miti, ni majani marefu tu mengi, majani tu ndio nyika. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu kujikagua. Kukagua afya zetu, kuangalia tuko vizuri, tuko salama, na kujijali pia. Na wewe mtoto ambaye uko kando ya televisheni yako, umesikia somo la leo, ni vizuri sana kujikagua, kucheki afya zako. Je, ni lini wewe ulienda kujikagua kwenda hospitali na kujua afya yako ikoje? Ni muhimu sana kujikagua ili uweze kupata matibabu sahihi. Ni muhimu sana kujali afya yako ili uweze kupata matibabu sahihi. Jikague, jali afya yako, nenda kwa madaktari, upimwe, ujue una shida gani ili uweze kupata hata matibabu sahihi. Mpaka wakati mwingine, na kuaga nikisema kwa heri.
Mtoto, ikiwa una swali au maoni, wasiliana nasi kupitia namba, anza na alama ya kujumlisha 255754676857 au anza na alama ya kujumlisha 255765808062.